Karibu LusaElimu. Leo tumeandalia video nyingine ya jinsi ya kuangalia matokeo ya shule za msingi kwa mkoa wa Tanga. Hivyo usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili kuwa kwanza endapo tutaupload video nyingine zenye mafunzo mbalimbali. Sasa kwa wale ambao hawajui tumefikaje hapa ambapo tupo kwa sasa, ama hii stage ambayo tupo, na maana kwamba ya hii website ya kuangalia matokeo ya Tanga. Ili kuweza kufika huko, basi utakwenda katika uwanja wa browser ambayo unaweza ukaitumia, ambayo unaipendelea kwa sana, inaweza kuwa ni Chrome ama Google. Baada ya kufika katika uwanja wa kuandika, utaandika Tanga Primary, utamalizia na neno Hub, Tanga Primary Hub. Kwa hiyo baada ya hapo uta search. Ukisearch itakuja website mbalimbali. Maana yake katika matokeo ya Google ama Chrome atakuja na website mbalimbali. Miongoni mwa website hiyo utaikuta ipo ambayo ina title hii, mitihani ya shule za msingi Tanga. Basi utaingia, hakikisha link yake ama ile address yake inasomeka Tanga Primary Hub. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza ili kuweza kuingia. Utakapoingia sasa hapa utakuta na announcement hapa kwamba wameonyesha button ya matokeo ya mtihani wa moko. Kwa utakapofika hapo utaibonyeza. Ukibonyeza kama tunavyoona hapa, tuna matokeo ya mwaka jana pamoja na matokeo ya moko darasa la saba kwa mwaka huu 2025 kama unavyoona katika screen. Kwa hiyo utachagua unataka matokeo yapi. Lakini kwa upande wa matokeo ya 2024 haya bado hawaja ya publish kama tunavyoona kwamba hapa bado hawajachapishwa. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia matokeo ya mwaka huu 2025 kama tunavyoona. Baada ya kubonyeza mwaka utarudishwa katika ukurasa huu, utabonyeza hii button hapa ambayo imeandikwa mtihani wa moko darasa la saba. Chini hapo inaonyesha na mwaka husika. Kwa utabonyeza hiyo button. Baada ya kubonyeza utaletwa katika ukurasa huu ambao unauona. Huu ndio ukurasa ambao wewe unaweza ukaangalia taarifa mbalimbali, mfano ni ranking, ufaulu wa kihalmashauri kama tunavyoona, miongozo ya kuweka alama, vitu vingi. Lakini kwa wewe ambaye unataka kuangalia matokeo pekee, basi utakwenda kuzingatia hizi button hapa, kama ambavyo hapo juu amezungumzia kwamba bonyeza herufi yoyote hapa chini ili kuchuja vituo kwa alfabeti. Maana yake ni kwamba kama shule yako herufi yake ya kwanza ni A, basi unaweza ukabonyeza hiyo A. Kwa hiyo ukishabonyeza A, kitakachofuata hiyo button yenyewe itachuja. Maana yake shule zote ambazo zinaanza na herufi A zitatokea kama tunavyoona hapo. Kwa hiyo kwa yule ambaye shule yake inaanza na herufi B, ikibonyeza B, basi shule zote ambazo zinaanza na herufi B zitatokea kama ambavyo unaona. Kwa hiyo baada ya hapo utakachokifanya, tuchukulie shule yetu ndio hii ya kwanza hapa, tutaibonyeza. Baada ya kubonyeza itaload ili kuweza kufungua matokeo kama ambavyo tunaona hapa, tayari matokeo yamefunguka. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka ni kama vile hayaonekani vizuri kwa kuwa ni madogo. Sasa kuna button hapa ambayo unaweza ukaitumia kukuza hii ya kujumlisha. Kwa hiyo ukibonyeza hiyo basi utakuza na utaweza kuona vizuri. Lakini pia kuna ambaye atashika tu screen ya simu yake atatanua pamoja na kupunguza ukubwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya kuyaona vizuri matokeo ya moko darasa la saba. Kwa hiyo kama shule yako ni inaanzia na herufi H, basi utabonyeza. Baada ya hapo shule zote zenye majina ambayo inaanzia na herufi H zitajichuja na zitapangiliwa katika namna hii. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuangalia matokeo ya Mock kwa upande wa darasa la saba uliofanyika mwaka huu. Tuendelee tena kukumbusha usisahau kusubscribe, kushare na comment. Pia ubonyeze alama ya kengele ili kuweza kupata notification ama taarifa pale tutakapo publish ama tutakapo upload video nyingine. Kwa wale ambao wameona video hii, basi tutaweza kurahisishia kwa kuwekea linki ambayo itakusaidia wewe kuona matokeo ya darasa la saba.